بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. نختم اليوم إن شاء الله تعالى كتاب السلام من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين لصاحبه الإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Leo tunaanza mlango wa mwisho kwenye kitabu Salam, mlango nambari 143. قال: باب استحباب المصافحة عند اللقاء وبشاشة الوجه وتقبيل يد الرجل الصالح وتقبيل ولده شفقة ومعانقة القادم من سفر وكراهية الانحناء. Huu ni mlango wa 143 na ndio mlango wa mwisho kwenye kitabu Salam, ili baada dhalika tuingie sehemu ya sita, kitabu Iyadatul Marid. Babu istihbabi almusafaha inda alliqa, mlango unaozungumzia kupendeza kupeana mikono pale watu wanapokutana. Almusafaha huwa an tadaa safhata kaffika ala safhati kaffin akhar, ndio musafaha, kupeana mikono. Kwa hiyo miongoni mwa hadithi zilizomo kwenye mlango huu ni kuzungumzia kupendeza kupeana mikono wakati wa kukutana, na taban ndio sunna. Na wakati wa kuagana hakuna kupeana mikono. Wakati wa kuagana ni kusalimiana tu kama alivyoelekeza Mtume alayhi salatu wassalam, yani tunaagana kwa salamu, assalamu alaikum wa alaikum salam, lakini tunapokutana inapendeza almusafaha. Qala wa bashashati alwajhi, lakini kadhalika mlango unazungumzia Muislamu kuwa na bashasha katika paji lake la uso anapokutana na mwenzake. Wa takbili yadi rajuli salihi, pia mlango unazungumzia kupendeza kuubusu mkono wa mtu mwema. Wa takbili waladihi, na mtu kumbusu mwanawe, shafaqatan, kuonyesha ile huruma yake kwa mtoto wake. Kadhalika wa muanaqati alqadimi min safari, na mlango unazungumzia kupendeza kumkumbatia, almuanaqa, kumkumbatia mtu aliyetoka safarini pale mnapoonana. Na muanaqa asili yake inatoka kwenye alunuq. Unuq ni shingo, lakini watu wana aina mbalimbali za kufanyiana muanaqa. Labda inaonekana asili walikuwa watu wanapokumbatiana shingo inakaribiana na shingo, lakini siku hizi kuna muanaka mpaka wa pua kwa pua. Mmeona huo? Pua tu unafanya muanaka wa pua. Wengine wana mianaka ya matumbo tu, wanakutanisha matumbo inakuwa khalasini, wameshafanya muanaka. Taban wanasema ahlul ilmi, hii inarudi kwa urfu ya watu, yani mazoea ya watu, madamu ndio aina ya muanaka walionao wenyewe, na si muanaka wenye tafsiri mbaya, yajuz. Na kama tulivyoeleza, asili limetajwa neno al-unuq kwa sababu kuna kukaribiana kwa shingo na shingo. Ala kulli hal, wa muanaqati alqadimi min safarin, na mlango pia unazungumzia kupendeza kumkumbatia, kumfanyia muanaka aliyekuja kutoka safarini. Wa karahiyati alinhina, na mlango unazungumzia kuchukiza kuinama, kumuinamia mtu, kwa sababu anayestahiki kuinamiwa kwa unyenyekevu ni Allah azza wa jalla.
Na mmoja katika masahaba alikuwa katika safari zake huko, akawaona wale wasiokuwa Waislamu wanavyowasujudia na kuwainamia viongozi wao. Akaona ala, kwa mtume anastahiki zaidi kufanyiwa hivi, maana yeye ni mtume wa Allah, ni kiongozi wetu na ni mkweli pia, tofauti na hawa. Aliporudi kwa mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, nimeona watu fulani pale wanawainamia viongozi wao, nikahisi kwamba wewe una haki zaidi kuinamiwa na sisi kuliko wale wanavyowainamia viongozi wao. Faqala alayhi salatu wassalam, law kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ningelikuwa nina uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Lakini maana yake wa kusujudiwa ni Allah azza wa jalla peke yake. Haya ni mambo kadhaa ambayo yatazungumziwa chini ya mlango huu kuanzia hadithi ya 885 mpaka hadithi ya 893. Qala an Abi al-Khattab Qatada قال قلت لأنس أكانت المصافحة في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال نعم، رواه البخاري. أبو الخطاب رحمه الله تعالى ambaye ni Qatada, huyu ni katika tabi'in, yupo Qatada pia katika masahaba, lakini huyu Abu al-Khattab ni katika at-tabi'in as-Sadusi. Qala qultu li Anas, anasema Abu al-Khattab Qatada, niliwahi kumwambia Anas ibn Malik, akanat al-musafahatu fi ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani anamuuliza Anas ambaye ni katika masahaba, akanat almusafahatu fi ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, masahaba wakati huo walikuwa wanasalimiana kwa kupeana mikono? Qala na'am. Anas ibn Malik akasema ndiyo. Kwa hiyo akathibitisha maana yeye ni katika masahaba, anayejua maisha ya wenzake wakati huo wako na Mtume alayhi salatu wassalam, na anajua musafaha ulikuwepo. Kwa hiyo alipoulizwa akasema naam, ndio ulikuwepo musafaha kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hii inaonyesha kwamba almusafaha mashru'a, mpaka kuulizia vitendo vya masahaba. Maana yake masahaba tunaamini wanafanya kile walichoelekezwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huyu ametosheka kujua kwamba kweli masahaba walikuwa wanafanya, wala hajauliza Mtume kafundisha, Kauliza tu masahaba walikuwa wanafanya, kwa sababu tunavyojua masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wanachokifanya tunaamini wamefunzwa na kimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hakika hii ni dhana njema ambayo mtu anatakiwa kuwadhania masahaba kwamba wanachokifanya ni katika mambo ya kheri, labda ithibiti kwamba kuna wenzao wamekipinga, kuna wenzao wamekikataa, lakini kama ni kitu kilichofanywa na wote au wengi wamejua na wakakinyamazia, maana yake ni kitu cha sawa. Ndio maana wanasema baadhi ya ahlul ilmi, fi alhadithi dalilun ala mashru'iyyati almusafaha lianna alijma' as-sukuti hujja. Hii hadithi ni dalili juu ya usheria wa kusalimiana kwa mikono, kwa sababu alijma'u sukuti, kule kukubaliana kwa kunyamaza, yani kitu kinafanyika na hakuna anayepinga, maana yake hii ni hoja inaitwa alijma'u sukuti, kuwafikiana, kukubaliana kwa kunyamaza. Kwa kama vile ajma'a as-sahaba ala mashru'iyyati almusafaha, masahaba wote wameafikiana juu ya usheria wa kusalimiana kwa mikono. Na taban wale ambao wana ujasiri kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, wapo ambao wana maneno magumu kuwatuhumu baadhi ya masahaba kwamba wameleta bid'a, lakini taban tuhuma zao la haula laha wala quwa. Na katika wanaotuhumiwa mfano na Mashia wanawatuhumu masahaba wengi akiwemo Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wanamtuhumu yeye kaanzisha bid'a ya tarawehe, na wanasema Umar kasema mwenyewe kwamba hii ni bid'a. Kwa hiyo katika wazushi ambao walishindwa hata kujificha ficha, yani na nyinyi wanasunna mnawatetea ni Umar. Umar ni mzushi wa wazi kabisa, Na yeye mwenyewe kasema mzushi. Baada ya kuwakusanya watu kwenye tarawih wakawa wanaswali vizuri, akasema ni'matul bid'atu hadhihi, hii ni bid'a nzuri. Kwa hiyo Umar ni mtu wa bid'a tu. Hashahu an yakuna kadhalika radiyallahu ta'ala anhu. Umar sio mtu wa bid'a, lakini siku zote ukiwa mtu wa bid'a katika vitu unavyonyimwa ni ufahamu mzuri wa dalili. Yaani katika maafa ya bid'a ni kupewa ufahamu finyu wa kuzielewa dalili. Na hiki ni kipigo ambacho Allah anawapiga ahlul bid'a. Na nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Mara nyingi watu wa bid'a wakizungumza, yani unaweza wewe kushindwa, kwa nini huyu kashindwa kuelewa hiki kijidude kidogo, kapita huku kaingia huku kachomokea huku, na inawezekana hadithi kaitaja mwenyewe, lakini jinsi atakavyoitumia kama dalili hiyo hadithi inamkataa. Katika watu wa bid'a waliokuwa wanaongelea hivi karibuni baada ya kuingia mwaka mpya wa Kiislamu, walikuwa wanaonyesha umuhimu wa kutumia kalenda ya Kiislamu, Kwamba mambo yetu ya kiibada yanatakiwa yaendane na kalenda ya Kiislamu na usicheleweshe hata siku moja. Kwa mfano kama ni zaka, zaka yako hutakiwi kutoa kwa mujibu wa mwezi au mwaka huu wa January to December. Wanatakiwa uzingatie mwaka wa Muharram, al-Muharram mpaka Dhulhijja, kwa sababu siku zote mwaka wa Kiislamu unakuwa na siku pungufu ukilinganisha na huu mwaka mwingine wa January to December. Kwa hiyo kama we shekhe umefuatwa, mtu anakuuliza kuhusiana na zaka, labda mwaka wangu nilianza mwezi fulani, akataja katika miezi ya kizungu, usimtajie mfano wake katika miezi ya kizungu, kwa sababu utakuwa umempeleka mbele, umemuongezea siku, na hapo kuna maskini itakuwa kawaonea kwa kuwacheleshea haki zao. Kalenda inayozingatiwa kwenye zaka na vitu mbalimbali ni kalenda ya Kiislamu. Akasema ni haramu kuchelewesha hata siku moja, haramu. Sasa hii ni hoja nzuri, sababu hii kalenda ya Kiislamu jamani ilianzia wapi? Tanzania? Kalenda ya Kiislamu ilianzia wapi? Si ina historia? Imeanzia wapi yani? Hauna nyinyi hamjui? Madina. Sasa sisi Tanzania tulichelewa wapi? Wakati kalenda hatujaanzisha sisi, eh? Hii ya kwetu ya kukaa nyuma hii tulianzia wapi? Na kalenda ni hii. Angalia walioanzisha kalenda ya miladia wameachana? Hawajaachana. Tarehe ni moja tu dunia nzima, tarehe moja, tarehe moja. Lakini sisi Tanzania mara nyingi tunakuaga nyuma. Hatuoni kwamba na sisi tunajichelewesha bila ya sababu. Kama ni yale mambo ya zaka itakuwa tayari mtu ashacheleweshwa. Hoja ile ile ambayo huyu bwana alikuwa anaitoa bado inaendelea kumbana, lakini kaona huku hakuona huku. Ala kulli hal, turudi katika الموضوع. أكانت المصافحة في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ Je, kupeana mikono kulikuwepo wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam? Anas ibn Malik akasema naam. Hii inaonyesha juu ya usheria wa almusafaha na kwamba ni jambo lililokuwa linatambulika baina ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala لما جاء أهل اليمن قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد جاءكم أهل اليمن وهم أول من جاء بالمصافحة. رواه أبو داود بإسناد صحيح وصححه الألباني في صحيح أبي داود. حديث يبيلي في الباب ني حديث ليبوكيوانا أبو داود من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه. Na Anas ibn Malik ana sehemu kubwa katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu alikuwa karibu mno na Mtume. Anasema Anas ibn Malik, lamma jaa ahlul Yaman, walipokuja watu wa Yaman. Yaman hii Yaman, Yaman ya Hadramaut na Sanaa na Adan na ghairi dhalika katika miji yake, miji ya Abu Musa al-Ash'ari. Na wanasema baadhi ya ahlul ilmi, huenda ahlul Yaman wanaokusudiwa hapa ni al-Ash'ariyuna, ashabu Abi Musa al-Ash'ari. Na watu wa Yaman Mtume kawasifia kwa vitu vingi, kawasifia kwa fiqhi, kwa maana uelewa wa dini, kawasifia kwa hikma kadhalika. Na asili ya Waarabu Hata waliopo Madina ni Yaman. Hawa Ausi na Khazraj asili yao ni wapi? Ni Yaman, na ndio makabila makuu katika mji wa Madina. Lama jaa ahlul Yaman, walipokuja watu wa Yaman, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema qad jaakum ahlul Yaman, jamani wamekujieni watu wa Yaman. Na Mtume alikuwa kuna baadhi ya vitu anawasifia navyo na alikuwa anaonyesha kuvipenda, kama vile kupendana kwao. Walikuwa na kawaida hawa mabwana al-Ash'ariyun, ashabu Abu Musa al-Ash'ari, wanaposafiri faqalla zaduhum, chakula chao kikawa kimepungua. Kama kila mmoja anakuwa na masurufu yao, lakini inapofika masurufu yake, inapofika chakula kimekuwa haba, wanakusanya kile chakula alafu wanakula pamoja. Bwana Mtume akasema hili nimelipenda sana, sababu kidogo cha mmoja kinapokusanywa na kidogo cha mwingine kinakuwa kingi, na Allah siku zote anawabariki wale wanaokula pamoja, tofauti na wale wanaokula mmoja mmoja. Na tumeiona hadithi katika milango hiyo kwamba kuna kipindi fulani masahaba walimshtakia Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, inna naakulu wala nashba'u, ewe Mtume wa Allah, sisi tunakula lakini hatushibi. Akamwambia la'allakum taftariquna ala ta'amikum, huenda nyinyi kila mtu anakula kivyake. Nyinyi hapa mnakulaje? Kila mtu anakula kivyake, self service, single plating. Faqala alayhi salatu wassalam, ijtami'u ala ta'amikum, kwanza kuleni pamoja, wadhkuru isma Allah, na litajeni jina la Allah wakati mnakula, yubarak lakum, mtabarikiwa katika huo mlo wenu. Na hilo alikuwa wanalifanya al-Ash'ariyun. Kwa hiyo Mtume akalipenda kwa sababu linaendana na maelekezo ya sheria. Qad jaakum ahlul yamani, jamani leo wamekujieni watu wa Yaman. Na wenyewe inasemekana walikuwa na mashairi yao wanaimba wakati wanaingia katika mji wa Madina, ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizba, ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa hizba, kesho tutakutana na vipenzi vyetu ni Muhammad na masahaba zake. Qala hum awwalu man jaa bil musafaha, ashahid huna, wa hum awwalu man jaa bil musafaha, na hawa ndio watu wa kwanza waliokuja na staili ya kusalimiana kwa kupeana mikono, na ni jambo ambalo makbul shar'an, linakubalika kisheria, lakini huenda kwa watu wa Madina halikuwa limezoeleka hivyo. Sasa watu wa Yaman wao walikuwa wamelizoea, ndio maana ikasemwa hapa wahum awwalu man jaa bil musafaha. Taban hapa dhahiri inaonekana ni katika maneno ya Mtume haya, wahum awwal man jaa bil musafaha, lakini wameeleza baadhi ya ahlul ilmi, hii ni ziada inayotoka kwa Anas ibn Malik. Hii ni idraj kutoka kwa Anas ibn Malik, wahum awwalu man jaa bil musafaha. Anas ameeleza katika faida kwamba watu wa Yaman ndio wa kwanza kuja na musafaha, na ni jambo ambalo limekubalika shar'an. Katika faida za musafaha ni taakidul mahabba, watu kusalimiana kwa kupeana mikono, hii inaongeza upendo. Na ukirudi katika historia, watu wa Yaman katika vitu walivyosifika navyo, kanu alyana quluban wa araqa afida, walikuwa wana nyoyo laini, yani ni watu ambao wana huruma. Sijajua hiyo huruma kwa sasa ipo au vipi, Allahu aalam. Inawezekana bado ipo, lakini wakati huo katika yale waliosifiwa na Mtume alayhi salatu wassalam, au katika yale waliokuwa wanajulikana kuwa wanayo. Na huu mfano wa kukusanya chakula ni mfano mzuri kwamba ni watu wanaojaliana, wanaohurumiana. Kwa hiyo katika vitu walivyokuwa navyo ni pamoja na musafaha. Na hakika yule mnayesalimiana pale mnapokutana mkapeana mikono, unajihisi uko naye karibu zaidi kuliko yule wa salamu tu kavukavu. Kama salamu yenyewe inaleta mahaba, lakini panapokuwa na musafaha mahaba yanapatikana zaidi. Sasa usiulize vikikosekana vyote, la salamu wala kalamu wala musafaha, mnakuwa mnaishi kama vile maadui. Kwa hiyo salamu inaleta upendo, na panapokuwa na musafaha mahaba yanaongezeka zaidi. Qala wa anil Bara ibn Azib qala wa anil Bara radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma min muslimain yaltaqiyani fayatasafahani Illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa. Rawahu Abu Dawud wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Hadithi ya tatu katika mlango ambayo ni hadithi ya 887. Hadithi imepokewa na Abu Dawud kupitia Bara ibn Azib, sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min muslimaini, hakuna waislamu wawili, yaltaqiyani, ambao wanakutana, fayatasafahani, wakapeana mikono. Na taban kupeana mikono huku kunaendana na salamu, Assalamu alaykum wa rahmatullah, wa alaykum salam wa rahmatullah. Fayatasafahani, wakapeana mikono, illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa, isipokuwa watasamehewa kabla ya kufarikiana, kabla ya kuachana, kabla ya huyu kuendelea na yake na huyu kuendelea na yake. Hii hadithi inaonyesha msisitizo katika jambo la musafaha, lakini kadhalika tunaelezwa katika fadhila za musafaha ni pamoja na kusamehewa maghfirah, illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa. Wanaeleza baadhi ya wanazuoni kwamba hii hadithi pia inaeleza wakati wa kupeana musafaha ni wakati gani? Ni pale tunapokutana. Sasa hii lugha ya kukutana wakafasiri kwamba labda huyu kaja na wewe umekuja, mmekutana, sio pale unapowakuta wenzako. Wako waliofasiri hivyo kwamba kukutana, huyu ana lake na wewe una lako, mkakutana. Lakini ukienda watu wamekaa hapo, hamjakutana, pale mmewakuta au umewakuta. Ziko tafsiri kama hizo zinatumika. Kwa hiyo kwa tafsiri hii wakasema mtakapokutana mtasalimiana kwa musafaha, inajuzu. Lakini utakapowakuta watu wewe utatoa salamu alafu utakaa. Yani tujalie kuna mtu kaingia saizi tuko hivi, huyu tumekutana naye au katukuta? Yani akiingia mtu tulivyo hivi tunaendelea. Tumekutana naye au katukuta? Katukuta, hatujakutana. Kwa hiyo atasalimia tu salamu alaikum, atakaa. Lakini mnapokutana ndio unakuja almusafaha. Kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wasallam, ma min muslimaini yaltaqiyani, hakuna waislamu wawili watakao kutana, fayatasafahani, wakasalimiana kwa kupeana mikono. Lakini kadhalika wakatoa faida ya ziada kwamba huku kupeana mikono kama tulivyoashiria mwanzo wa mlango ni pale tunapokutana, sio tunapoachana. Na kama ingekuwa kwenye kuachana pia kuna kupeana mikono, labda hadithi ingebainisha, lakini hadithi hii imeeleza wakati wa kukutana. Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yaftariqa. Lao ingelikuwa kuna musafaha wayatasafaha, lakini madamu almusafaha umetajwa mwanzo wa kukutana, manake watu wanapoachana hakuna haja tena ya musafaha. Na taban mara nyingine inawezekana pale mnapokutana ndio mnaachana hapo hapo. Kwa yule musafaha kwanza unatosha, inawezekana ukawa wa kwanza na ndio wa mwisho. Lakini mara nyingine mmekutana mkapeana mikono mkazungumza na wili matatu, pakapita kamuda. Kwa hiyo wakati mnaachana, mnaachana bila ya kupeana mikono, ni salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Na hii pia ni katika sunna ambazo watu wameghafilika nazo. Mara nyingi tunapoagana au tunapoachana tunatumia maneno tofauti na salamu. Baadaye, kila la kheri, mchana mwema, usiku mwema, hamna tabu, sawa, wa ghairi dhalik. Tuseme haya yote, lakini mwisho wa siku assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa alaikum salamu wa rahmatullahi, ndio maneno ya mwisho. Kuna audio fulani ya Sheikh Albani alipigiwa na mtu hivi ikarekodiwa, aliuliza maswali kuhusiana na salamu. Mwisho wa siku yule bwana akawa anamuaga shekhe, haya shekhe, tutaonana ila liqa. Shekhe akamwambia haya, asalamu alaikum. Yule bwana wa alaikum salam, kila la kheri shekhe. Asalamu alaikum. Anyway, haya kila la kheri, tumalize mapema. Nikitoa salamu ukijibu salamu ndio inakuwa khitamuhu miski. Kwa hiyo hii sunna pia tunatakiwa tujizoeshe ili tuitie katika Maisha yetu. Falaysat alula biahaqqa min athaniya, salamu ya kwanza haikuwa na haki kushinda salamu ya pili, kwa maana ya mwisho. Kama ambavyo tunajua umuhimu wa kusalimiana tunapoonana, tujue pia umuhimu wa kusalimiana pale tunapoachana. Baadhi ya wanazuoni walioangalia kipengele hiki cha kukutana wanasema unapoingia ukawakuta watu wamekaa, inatosha tu salamu, hakuna haja kuanzia mwanzo salamu alaykum, mikono mpaka unawamaliza wote. Wapo baadhi ya ahlul ilmi waliolisema hilo limujibi hadha alhadith. Lakini mwisho wa siku jamani, tujue cha msingi zaidi ni ile salamu yenyewe. Pakikosekana ule musafaha, haina maana kwamba salamu haijatimia. Lakini ukipatikana musafaha na kama mazingira yanaruhusu, fabiha wa ni'ma. Lakini kadhalika katika miko ya kupeana mikono ni kutokufaa kumpa mkono mwanamke asiye mahramu wako. Sawa sawa. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema inni la usafihu an-nisa. Sasa usitoke na hii hadithi ma min muslimaini, hapa si waislamu wawili tu. Kwa hiyo mwanamke na mwanamume wote si waislamu. Ikawa kila msichana unayemuona wataka umpe mkono eti wahuishe sunna, hapo utakuwa unatafuta kuhuisha balaa. Kwa hiyo vigezo na masharti vizingatiwe pia. Inni la usafihu an-nisa inaingia hapa, na Mtume alayhi salatu wasalam si sehemu ya kutuhumiwa. Inawezekana hata yeye ingefanya wala hamna tabu, lakini yeye ni mwalimu, na katika namna ya kufunza ni kufunza kwa vitendo. Wakati wamekuja wanawake wanataka kumpa bai'a, taban wanaume walikuwa wanafanya musafaha, ubayi'uka ala sam'i wat-ta'a fi al-manshati wal-makrahi na vitu mfano wa hivyo. Walipokuja wanawake nao wakanyoosha mikono, wanataka kumpa bai'a Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akasema inni la usafihu nisa. Kwa hiyo bai'atu nisa ilikuwa ni kuzungumza tu bila ya musafaha. Qala wa an Anas رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله الرجل منا يلقى أخاه أو صديقه أينحني له؟ قال لا. قال فيلتزمه ويقبله؟ قال لا. قال فيأخذ بيده ويصافحه؟ قال نعم. رواه الترمذي وقال حديث حسن وصححه الألباني في صحيح الترمذي. حديث amepokea الإمام الترمذي من حديث أنس بن مالك، amesema Anas ibn Malik قال رجل, aliwahi kusema mtu mmoja kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, arrajulu minna yalqa akhahu, mtu miongoni mwetu anakutana nduguye au sadiqahu, au rafiki yake, ayanhani lahu, amuinamie kuonyesha anamheshimu. Na sisi tunainamiana mara nyingine bila kujua, sijui kwa nini inakuwa hivyo. Bana sawa, ile sawa bana, ili ujisikie yani kwamba umeafikiana naye kidogo, unainamisha sawa, tuko pamoja eh? Tunafanya hiyo pamoja baba. Hii pamoja lazima kidogo uende down. Kama unataka kushika kifua basi pamoja, ibaki tu pamoja hivi unamtazama. Sasa hii pamoja ya kwenda chini inaingia kwenye maana ya al-inhina, na ni makruh. Kama ni hapa inakuwa makruh kwa sababu watu hawafanyi hivyo kwa ajili ya ibada, lakini kama itakuwa kwa ajili ya ibada inakuwa ni shirki tena. Lakini alhasil tunatakiwa tuache. Arrajulu minna yalqa akhahu wa sadiqahu ayanhani lahu, mmoja wetu anakutana nduguye au rafikiye, je amuinamie? Qala la, bwana Mtume akasema hapana. Lianna sujuda la yakunu illa lillah, sababu hasujudiwi isipokuwa Allah. Qala fayaltazimuhu wa yuqabbiluhu, je amkumbatie na ambusu? Bwana Mtume akasema la, hapana, sababu asili ya kukumbatia ni mtu anapotoka safarini, ndio asili. Lakini nyinyi mnaonana kila siku, kila mkionana ni muanaka nini sasa? Hilo halipo katika utaratibu huo. Lakini mtu kama amekuja kutoka safarini, mmeonana, muanaka tajuzu shar'an. Lakini kadhalika ile kubusu, tutakuja kuona baadhi ya hadithi kama ilivyokuwa katika mlango hapa. Mtu anaweza akambusu mzazi wake, shekhe wake, Au mtu yoyote ambaye anadhaniwa kuwa ni mtu mwema, inawezekana hilo. Lakini pia wanasema ahlul ilmi, isiwe ni jambo la kudumu, ikawa ndio jambo la kawaida, kila anapokutana naye basi anambusu. Kwa hiyo hapa likauliziwa katika hali tu ya kawaida, ndio maana Mtume akalikataa. Afayaltazimu wa yuqabbiluhu, ambusu na amkumbatie? Qala la, bwana Mtume akasema hapana. Japo hili linafaa katika baadhi ya hali, lakini katika hali ya kawaida hapana. Qala fayakhudhu biyadihi wa yusafihuhu, amshike mkono wake na amfanyie musafaha, amsalimie kwa mkono. Qala na'am, bwana Mtume akasema ndio, sababu almusafaha unafaa kila pale ambapo tutakutana, inafaa almusafaha hata kama hakuna safari, hakuna nini, madamu ni mwanamume mwenzako au mwanamke na mwanamke mwenzake, inafaa almusafaha, au na mtu na mkewe, mtu na mamie, wa hakadha yajuz. Kwa hiyo katika hali ya kawaida musafaha tajuz kila pale watu wanapokutana, lakini hivi vingine kama alihina haifai. Kumbusu mtu na kumkumbatia itafaa katika baadhi ya nyakati, sio katika kila hali, lakini almusafaha inafaa katika kila hali pale watu wanapokutana. Idhan fi alhadithi istihbabu almusafaha wan-nahyu 'anil inhina. Hadithi inazungumza kupendeza kufanyiana musafaha na katazo la kuminamia mtu. Qala wa amma almuanaqa fatushra'u lilqadimi min safarin. Ama muanaqa, na tunapozungumza muanaqa sio neno jipya. Muanaqa, kukumbatiana, ni sheria kwa yule ambaye amekuja kutoka safarini, ama wale ambao wapo wanaonana tu kila siku, madamu hakuna sababu ya muanaka khalas, hapa hitajiki muanaka. Zimebaki hadithi takriban tano, hizi tutazimalizia kwenye majlisi inayofuata ili tupate fursa ya kuingia kwenye sehemu ya sita ya kitabu hiki. Leo tukomee hapa. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.